Majina yangu naitwa Fatma Hussein, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe. Ndugu wanahabari, nimeona ni vyema nikutane nanyi leo ili nami niungane na Watanzania wenzangu kuzungumzia mambo kadhaa yanayohusu taifa letu. Ndugu wanahabari, mimi mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe na vijana wenzangu wote wa mkoa wa Songwe tunaungana na wakuu wa nchi na mashirika mbalimbali ya kimataifa kumpongeza kwa dhati Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa mkutano mkubwa wa kihistoria wa nishati uliofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam. Sambamba na hilo, pia tunampongeza Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia. Ndugu wanahabari, ninyi ni mashahidi. Miaka ya nyuma kidogo ilikuwa ni anasa kuona wananchi wengi wakipika kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini hivi ninavyozungumza limekuwa ni jambo la kawaida kabisa kwa wananchi kupika kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Na katika hili sisi vijana wa mkoa wa Songwe tunasema kongole Daktari Samia Suluhu Hassan, hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndugu zangu, nimesikia huko mtaani kwamba kuna watu wanajifungia kwa ajili ya kujadili swala la uchaguzi. Na katika hili nami kama kijana, kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, naomba nitie neno. Watanzania ni waelewa, Watanzania wanampenda Daktari Samia Suluhu Hassan, Watanzania wanajua nini wanachokwenda kukifanya mwezi Oktoba. Na Watanzania kwa ujumla wanajua nia njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan, uwezo mkubwa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, mapenzi mema alionayo Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania. Na hili limejidhihirisha wazi. Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mwanajamii namba moja kwa jamii yake ya Watanzania. Amekuwa ni mchumi namba moja wa kukuza uchumi wa Watanzania. Amekuwa ni mwanautamaduni namba moja wa kukuza, kulinda na kutetea utamaduni wetu sisi kama Watanzania. Na katika hili Watanzania sote kwa pamoja tumekubaliana 2025 mwezi Oktoba hatuna mbadala zaidi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo niwaambie tu wale jamaa wanaojifungia, wao wajifungie hata mwaka mzima, lakini wajue wakitoka Watanzania wanakwenda na Daktari Samia Suluhu Hassan. Na katika hili Watanzania ni watu waelewa, lakini huwa hawayumbishwi kwa namna yoyote. Kwa 2025 mwezi Oktoba, Dr. Samia anachukua, anaweka wa. Sasa wao acha waendelee kujifungia. Tunaamini katika mchakato kama hii watu wanajifungia kujadili, hata kesho na kesho kutwa watayafungia maendeleo ya Watanzania, kitu ambacho sisi kama Watanzania hatuwezi kukubali. Tunapoongelea suala la uchaguzi, tunahusianisha kabisa na suala la amani na utulivu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nitoe rai kwenu Watanzania wenzangu, tunapokwenda kujadili suala la amani ya nchi yetu na utulivu wa Tanzania yetu, twendeni tukajadili na watu ambao wana wenza wao ndani ya nchi yetu, wana familia zao ndani ya nchi yetu, na si hao ambao familia zao, wenza wao, watoto wao wanaishi Ulaya na wamegeuza Tanzania kama geto. Nasema haya kwa sababu tukijadili na watu ambao familia zao ziko Tanzania, tutaongea lugha moja na tutaelewana. Tutakaposema tulinde amani ya nchi yetu, tutaongea lugha na watatuelewa. Ndugu zanguni, nitoe rai kwenu Watanzania wenzangu, swala hili zito kwa maslahi ya Watanzania wote na linatugusa sote kwa namna moja ama nyingine. Twende tukajadili jambo hili na watu ambao wenza wao wanaishi nchini Tanzania, wa familia zao ziko nchini Tanzania na watoto wao wapo nchini Tanzania, na si hao ambao wamegeuza nchi yetu pendwa, taifa letu pendwa la Tanzania kama geto. Wao wapo lakini familia zao ziko Ulaya. Ndugu zanguni, watu hawa hatuwezi kuongea nao lugha moja, na huo ndo ukweli. Tutakapojadili swala la amani, yeye atajua likinuka hapa, familia yangu, mke wangu yuko salama, mume wangu yuko salama, atajua wanangu wako salama huko Ulaya. Lakini sisi Watanzania ambao hatuna mbadala zaidi ya nchi yetu mama Tanzania, niwaombeni tuwapuuze watu hao wanaoigeuza nchi yetu sisi kama geto. Wao wapo Tanzania, lakini wake zao na watoto wao wako Ulaya. Tukianza kujadili swala la amani na utulivu wa nchi yetu, nina hakika hatuwezi kuzungumza lugha moja, kwa sababu wao watajua tutafanya lolote, iwe jua iwe mvua, Tanzania ichafuke, ifanye lolote baya litakalotokea, Familia yangu, mke wangu yuko salama huko Ulaya, wanangu wako salama huko Ulaya, na mimi nakata tiketi naenda zangu Ulaya. Lakini sisi wa Tanzania ambao hatuna mbadala zaidi ya Tanzania, niwaombeni ndugu zangu, tuwapuuze watu hawa, tusiwaunge mkono na tusiwape nafasi katika jamii yetu, kwa maana ya kuwasikiliza na kuwaunga mkono kwa namna yoyote kwa maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.